Woza, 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 woza.
Woza. Wagwan, wagwan, wagwan. Welcome back to the show.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Life, Laughs, and Legends.
Mambo ni ile ile, moja moja, hakuna nyingine.
Mm-hmm.
How are you? How are you?
Mm.
How are you? How are you? Mambo iko aje?
I am very fine.
Ehe.
Nimekuwa na wiki smooth. It's been a good one. No complaints.
Maridadi. Mhm.
Eh.
Acha.
Yako?
Yangu imekuwa tu.
Eh, hadi unasaa bro na tumeanza saa hii sinema.
Hebu shika kwanza yako.
Ni aje?
Mambo inaenda fiti as you can see, huku kwetu kuna mambo ya na develop.
Tuna develop tu pole pole as we go.
Asanteni sana.
Mm.
As we go, mambo ni kama hayo.
Mhm.
Wiki yangu imekuwa tu hivi hivi.
Mm.
Haijakuwa mbaya, haijakuwa fiti.
Aha.
Imekuwa tu
Iko hivyo tu, iko tu like a normal week.
iko tu, lakini capitalism no comment, but maisha tunaendelea.
Capitalism.
Lakini sasa nakaa hivi kwa sababu leo nimeamshwa na mablenda huko asubuhi bana.
Mhm. Walai.
Watu nani aliambia kila mtu ati ukipika kila kitu nyanya lazima ublend?
Una blend kila kitu.
Ai, for the first time nimekuwa huko during the day.
Aha.
Sasa as we shoot tunaona ni kama saa 10 hivi, but buda.
Mm. Mhm.
Saa 7 naamshwa na ni kama watu wanashindana bwana.
What was happening?
Ai, si watu walikuwa wanapika supper, si unajua lunch.
Ehe.
Ka Sunday best mtu anapika kwake kijani.
Mm.
Mwenye alifunza watu nini nyanya men, unaniharibia Sunday yangu, nafaa kwenda do.
Mwenye alifunza wazazi kublend nyanya.
Wazazi and everyone in that nini.
And everyone else. Unatembea nyumbani unapata mzazi kila kitu ni blend blend.
Ai. Ai, mambo ni kublend. Sasa hata ukiblend kila kitu alafu otherwise wewe umekuwa aje aside from that?
Mm? Mi nimekuwa fiti. Mashughuli 1 2 1 2 za masafari venye kazi tu yani.
Kawaida, kawaida. Yani just work related.
Just work. Unajua hii bubble, unajua economy.
Imekuwa date hiyo design.
Economy ni economy tu, lazima upambane na hali yako.
Ai.
Yeah.
Hapo sawa.
Mhm.
Ai. Sasa. Juzi tumeongea story ya mtu wa mtu.
Eh, mtu wa mtu, mtu wa watu.
Mtu wa mtu.
Ehe.
Sasa kuna story nikiendanga asubuhi. Siku hizi naona vitu huko asubuhi.
Na umeanza kuwa careful siku hizi, kasimu kasiende.
Ai, mbaya sana buda. That's why you should ujuane na manini magondi wa area yako buda.
But they know you. No, no. Not the criminals in your area.
Ndio juana na manini, ndio ukipiga hiyo kona unaitwa, ni aje Jemo?
Eh, una
Ah, yeza.
ah, eh.
Unacheki?
Eh.
Unakarada. Lakini hata beside that.
Mm. Mhm.
Saa juzi nikiokomat nikasoma, nilikuwa naingia gati nini inaitwa X.
Mhm.
Siku hizi niambie itu Twitter tena.
Ex. Eh.
Saa nikiwa pale X nikasoma story fulani.
Mhm.
Hii ni story niliona Naija. Saa buda si nika relate na kwangu. Saa mimi nitawapigia story vile naweza relate asubuhi nikienda wera.
Eh.
Sasa vile story inaenda, hawa watu wamekaa kwa moti.
Mhm.
Si wewe umepanda pale labda tuseme Super Metro yako moja safi, unaenda tao. Kwa hiyo harakati ukiwa unaenda tao, si unajua kama kawaida macho hayana pazia buda.
Hainaga curtain.
Haina curtain.
Mm.
Na sasa kuna watu hawakufunzwa nini? Privacy protect. Na niget. Tulia, najua mahali una hii story inaenda.
Ah, ah, story ni yako, si yangu.
Calm down, calm down. Najua kuna watu hawana ka privacy protector. Sasa the story goes, msee amepanda mat, actually ni mademu wawili.
Mhm.
Wamepanda moti. Wako pamoja pale hivyo kwa moti. Si ile kidogo kidogo ukijifanya unaangalia nje, najua hata nyinyi mnakuwa na hizo tabia. Unapiga macho simu ya mtu.
Ah, unajua sasa saa zingine ukikaa vibaya una expect nini?
Ndio hiyo.
Tutaona vitu unafanya.
Na mu invest na privacy protect bana.
Mm.
Just for your story kama hii isikupate.
Zile ehe. Ehe.
Nao hao mademu wawili wamekaa pamoja. Buda, sema mbona huyu dem akiangalia hivi anaona yeye mtu wake amese.
Tuanze hapa. Ama demo wanajuana ama wameingia tu hawajuani?
Hawajuani, hawajuani, ni kama mmoja amepanda Gedho, mwingine akapanda Ruisa.
Lakini sasa wamekaa kiti moja. Mhm.
Zile viti mbili, unacheki?
Ile eh.
Sasa ameenda kupiga hivi macho hivi hivi right, Aisha. Anapata mtu wake amewekwa kwa screen saver.
Eh.
Eh.
Amekuwa kama screen saver pale.
Shamba la mawe.
Buda. Buda, buda, buda.
Shamba la mawe, eh?
Eh? Nakwambia alimuokota hiyo vida inakaa tu wanaokotana. Sasa watu hawaelewi.
Hizo walishuka matatu
Watu hawaelewi, gari inaenda. Ninaijaa saa hiyo, unajua zile mamati za yellow yellow.
Eh, eh.
Gari imeenda.
Eh.
Kuenda hivyo hivyo, watu wanavurugana, wajui nini wanavuruga.
Wanavurugania
Sasa ndio later on ni kama mati ilisimama. Story ikaandikwa that huyu dem aliona mtu wake
kwa screen saver ya mwenzake
kwa screen saver ya huyu mtoto na hakutaka ati kujua ni nini, ni kumuuliza yeye, buda, unafanya nini na mtu wangu?
kwa simu yako.
Situation inaweza kuwa tricky ukikuja hapa Kanairo.
What? Eh, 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 eh.
Eh? Sasa si hata ndio nilikuwa najiambia si huyo dem angejifanya hata best ajue hapa kunaendaje.
Afanya investigation.
Afanye investigation na kuwe PI mwenyewe. Unacheki?
Hey, but madem, wewe, kama kuna watu wanajua kuinvestigate msee. Kama ni wale ma DCI.
DCI hatari.
Eh.
Hatari. Sasa usikii story inaisha kama watu wamevurugana hapo.
Mm. Sasa shida ni mtu yes ni wa DCI lakini red flags hawaonangi.
Hiyo huyo ni Chris amesema, sio mimi.
Eh, wengi wenyu red flags hamuonangi. Eh.
Hey, speaking of ladies, Buddha, mi kuna story we ni bambi.
Mhm. Mhm.
Mi husemaga flowers are overrated, Buddha.
Talk loudly. Talk loudly.
I am saying flowers are overrated. Kitu inakaa siku mbili inanyauka. Na najua kuna mtu atakuja kunipiga mawe.
Yeah. Inakaa hivi.
Najua kuna mtu atakuja kunipiga mawe kwa nini yangu, lakini play on.
Eh? Tuanze hapa. Have you ever received flowers?
Me personally.
Mhm. Mm.
Hey.
Eh, koni.
Hey. Mi sijawahi. Labda tu kwa kanisa ile siku ya nini.
Hapana, naongea like mtu amekuletea inaitwa bouquet.
Unasema mtoto ameniletea bouquet?
Mtu umailetea.
Hata kwa graduation sijaipewa, buda.
Ah. Tuko pamoja, tuko pamoja.
Oh, okay.
Haya. Next step. Umewahi peana maua?
Hapo sasa ndo I beg to disagree.
Mhm. Agree to disagree.
No, I beg to disagree, highly disagree.
Highly disagree.
Na kama najipiga mawe mwenyewe.
Ah, mawe utapiga huko nje we. Eh.
I highly disagree.
Mhm.
'Cause mbona ununulie mtu flowers?
Eh.
Yes, it's the gesture.
It's the thought that counts. Wanasema it's the thought that counts. Eh.
But mbona zikae siku 3 zinyauke? Ama ati mbona ung'ang'ane kuweka sijui sukari ama mnaekaga nini? Ni glucose nilisikia watu wanaweka kwa nini?
Kwa vase na maji na ile ki sponge fulani una zidungilia hapo.
Ati. Ati ndio nini ibaki ime iko.
Ibaki fresh for longer. How long is this longer? Unajua sasa mimi hapo ndipo na
Inakuwaga sijui one week, but mi husemaga flowers were made iishe. Mbona uikie kama nini bana? Inyauke. Una get? So nikisema flowers are overrated, sijui Valentine's hii mnapewa kwa nini? Mi ningesema nunulia huyu mtu hata jezi. Ujue umemark territory.
eh bro.
Ni nini? Flowers ataweka kwa nyumba. Nunua jezi, weka jina na namba.
Eh, but then hata mimi I think unafaa kupatia mtu kitu haita like kitu long lasting.
Si ndio?
Eh, sio kitu itaisha kesho ama kesho kutwa.
Ai, unasema nini?
Nothing edible for one. Nothing, sio maua. Okay, maua sometimes unapajipatanga umepatana na maua. Okay, I don't think I've na sija, ni kama najipatanga 14th February niko tu single.
Ata. Ati 14th February unajipata uko tu single.
Very very sad. Every 14th February, si ni Valentine's Day ama ni date? Si ndio hiyo?
Hiyo siku. Hiyo.
Unajipatanga tu uko single.
Mi nakuwaga nikicelebrate, nakuwaga nimetoka kwa birthday weekend.
Mm.
Sasa unacheki?
So hata utambuangi.
Ni full gear number 5 tunaenda birthday.
Kurudi
Ni kurudi sasa, kurudi normal.
recovery.
Unasema nini?
Inakupitanga hivi shu.
Hey?
Shu.
Speaking hata of Valentine's date 14.
Ehe.
Inakuwaga kabash kanisi yangu, inakuwaga kwanza naingia kidato buda.
Ehe.
Naanza kuongeleshwa my English ingine hapo.
Ah, my English nyingine hapa kibao.
Zinanipita, inabidi saa ingine nasikiza kwanza vizuri.
Mm.
Amesema nini? But either way, speaking of Valentine's.
Nasikia kuna msee Valentine's bala apigwe maflowers alipigwa makuota.
Alipewa wakora.
Akaamka date 15.
Akaamka ajui siku iliendaje.
Ajui. Wewe hapo unang'ang'ana kupeana flowers na nyauka in 3 days.
Kuna mtu anatangwa chorus.
Kuna mtu alipigwa makuora. Kaamka date 15 ajui.
Na hizi chorus zilikuwa za nini juu kuzima kuzima.
Sijui. I'll look into it. Naweza kuwa ni makuota.
Umenikumbusha jana.
Ai.
Jana kuna mahali tulikuwa. Kuna jamaa alikuwa amekaa mahali.
Eh.
Alikuwa na oga kizima.
Ah, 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 ah.
Eh? Unaona ile situation yao. Unaona huyu mzee kabisa anataka zishuke lakini zinakosa stage.
Azi.
Hazipati stage.
Hakuna atishukisha hapo.
Like this guy was so high.
Walai. Na mbona sikumuona ni siku hapo?
Hey, I don't know ulikuwa umeenda wapi.
Ah, nimekumbuka.
Au umekumbuka? I think umemuona.
Nimekumbuka. Ni time nilikuwa
Some guy alikuwa in a white t-shirt.
nimedash. Oh, nimejua.
Alikuwa hazikuwa zinashuka mzee.
Ai, buda. Sasa yuko peke yake, hata sijui mbogi ilikuwa imeenda wapi.
Ako solo. And then there's a lady alikuja hapo kwa penye tulikuwa tumechill, alikuwa amekuja kubuy liquor. Sasa this guy, I think that lady anafanya kazi around hapo. Oh, sitaki kusema anafanya ni wapi.
We. Oh,
Nitamchomea. But she's fine.
ni kweli.
She was fine. Ala, sasa this guy alikuwa anaangalia huyo dem like anataka kuenda lakini azishuki, azishuki.
But Lakini vile nimekumbuka. Azishuki, anajaribu kupiga move lakini
Anajaribu kupiga move alafu zinamwambia bro, calm down.
hatari, tulia.
Calm down.
Nimekumbuka. But we
Bro, hii town
Hii town utaona mingi buda.
mamovie tu.
Ai. Ai, kuna nini juzi nimecheki ati wase wanaficha ma last seen WhatsApp.
Hizo ni utoto.
Si niliachaga. Ah, kwanza kuna ingine ati blue ticks, sijui blue ticks, sijui white, sijui grey.
Sijui last seen, kufichia watu status. Acha uoga, wewe ni mtu mzima, hutapigwa.
Alafu uko na selected contacts zako za ku
Sasa ninasema unapatanga mtu kama this someone aliniuliza like mimi nasemanga if I want to wish you happy birthday, nitakuwish kwa status.
except ama all contacts.
Nitakuandika hapo, hey, happy birthday. Alafu naongezea hapo avoid unhappy and unproductive people.
Wewe avoid those people.
Sasa kuna mtu alinitext akaniuliza, uko sure huyo mwenye umepost dem yako hata complain?
Oh.
Niko like, hii simu ni yangu ama ni ya dem yangu?
Oh, first thing first ni yako by the way.
Si ndio? Simu ni yangu.
True.
So if I choose to post whoever I'm posting, hiyo ni shauri yangu, si shauri yako.
Eh? Uko sure?
Ati unakosa kupost vitu ati juu uko in a serious relationship. Bora utaachwa, sister, utaachwa bado.
Utaachwa, utarudi kwa hii soko.
Si ndio?
Hiyo base ya avocado finywe finywe.
Utafinywa finywa.
Alai. Chunga sana. Chunga. Eh?
Eh?
Lakini either way, so nataka kuniambia ukiwa kwa nini do what you will do.
Ndio, usiogope mtu.
As in, usiogope mtu, as in hata ukiona mse, ukiwa hata na huyu mse, wewe fanya mambo yako.
Wewe ni mtu mzima, hutachapwa. Mm? Mm.
Serious.
Nikuulize.
Mi niulize, cause me I beg to have a different opinion.
Aya. Kuna kitu moja mimi nafanya nasemanga hapa nje. Hizo vitu unaogopanga kufanya, fanya. Wewe ni mtu mzima, hutachapwa.
Hiyo point kwanza ati hautachafua.
Eh. Na utachapwa. Like mimi unaenda kufanya kitu alafu uko like una second guess alafu unakumbuka ah, sitachapwa.
We ni mkubwa.
Twende nayo.
Kuna mtu ataniambia hapa kitu.
Eh, utachapwa. Mm.
He, mimi sasa on the other side sijui, but mi husemaga whatever is not seen,
See no evil, speak no evil.
yeah, speak no evil bana.
Mm.
So kama birthday nilikutumia kwa box yako, tulia nayo hivyo.
Ibaki tu kwa inbox.
Tutapatana next year tena.
Same time, same place.
Same time, same place next year.
Eh.
Sorry to say, but kwani
But then yeah, we celebrate yeah.
ni kuavoid, una avoid nini scandal kama hiyo ya kushinda umuulizo ni nani kwani?
Sasa shida ni unaona msee anadhanianga ati maybe unaogopa kupost.
Hakuna.
Eh. Like post.
Hatukununua hiyo simu na wewe.
Eh. Hata mimi na post yangu na uko nje na sisikiangi ati oh sijui Kulipanda kulishuka zi.
Aya. Hakuna.
Eh.
So try and nini.
Mm.
Speaking of kupostiwa, by the way, ai, umesema story ya kupostiwa nikakumbuka kitu kingine.
Eh.
Saa usikii kuna mtu mwenye alikuwa nadhani anapost mtu wake, kumbe ni for us all. Alikuwa na ya, hiyo ilikuwa kwa TikTok.
Kumbe ni basi, anapost basi.
Ah, ilikuwa kwa nini, X.
Ehe.
Sa huyu mdem amepost ati "Hey, my man, my man," nini, ati anapelekwa date.
Ehe. Mhm.
Akafanya makosa. Akaeka gari na akaeka hiyo gari ilikuwaga na kitu fulani very particular to that car. Kaka ya fresh na kale kanaekagwa pale hivyo kwa AC.
Makosa. Eh, tule twakuhang ama? Mhm.
Ah, ile inaekagwa pale hivyo kwa AC hivi.
Oh, kale eh.
Unacheki saa vile huwa wanatuonyeshaga kamkono, unaona tu steering hivyo. Akafanya makosa akaeka hiyo part. Hiyo thread ilikuwa inawaka moto buda.
I can imagine.
Wah! Hiyo thread ilikuwa inawaka moto.
Mhm.
Eh, unafanya nini na mtu wangu? Eh, sijui nini. Sasa kukaa kwa sasa na wale wenye wako salty. Sawa.
Mm.
Nilikuwa najibamba mimi.
Eh, but hizo threads I think there was a similar thing.
Zilikuwa zinanibamba.
I think ilikuwa Nairobi, si ndio? It was a local thing. Eh.
Kulifanyika nini?
Sasa there's gee, I can't remember the name of the guy exactly. But kuna dem same in hiyo scenario tu dem amepost akiwa na that guy. Sasa alipost like wakiwa pamoja, like kana show hard face. Eh, comment section.
Kuiva kuiva.
Kirerembe msee, kirerembe.
Haya, wacha.
Eh, pia unajua nani? Pia unajua nani, like I think there was a good 100 comments za "Ah, huyu ni mtu wangu. Ah, huyu ni mtu wangu."
Ah, sasa hata juu hiyo story sasa juu unasema mtu wangu mtu wangu.
Mm.
Sasa hii watu wana date for love ama wana date for money?
Mm.
Cause unaweza pata hao watu wote wenye walikuwa kwa hiyo conversation. Kila mtu alikuwa na kitu anapata kwa huyo jamaa.
Ah, mapenzi kageuzwa biashara.
Imekuwa akijaa kidogo M-Pesa yake imekuwa M-Pesa agent.
Mm.
Ni kurusha kurusha. So I beg to ask, kwani nyinyi wote mnajua mtu mmoja?
Soko.
Soko gani?
Ni soko.
Ai. Ai, wewe unasema nini wewe?
Eh?
But hata acha niache kusema Kenya nilikuwa niseme.
Ulikuwa sema nini? Haribu, nilikwambia hapa feel free, choma.
Niharibu kama una nini unatafuta huyo mtu juu ya do.
Eh.
Mbona ukuje outright umeona picha mahali?
Eh.
Mbona uiseme ati huyu ni mtu wangu? Si mtu wako.
Ni wetu.
Ni wetu.
Mm.
Mimi and others
You and 100 others.
and 100 others. Una get?
Eh.
So mi sidhani it is justified ati sasa mtu akionekana pale X ndo uko very fast kusema buda, huyu ni mtu wangu.
Eh, unasemanga ni mtu wako alafu 2 minutes later.
Ai, unatii.
Hata 2 minutes haziishangi.
Unatii.
Disappointment.
But pia hiyo ni kama ku set the bar too low. Ni nini?
Speaking of, the bar was too low. Hii ilikuwa a whole challenge.
Ai, what is? Oi.
There was a whole challenge.
Wapi wapi tena?
I think it is still going. Sasa, sorry to say, nitaisema venye iko. Watu wamedandia hii, watu wanafanya hii challenge sana ni women.
Wapoas.
Wapoas. Sasa, something kitu nimenote ni the bar was too low. Lakini how was the bar too low na kuna watoto wawili na that bar? That bar that was too low.
As in?
The bar was too low. Sasa the bar was too low si ni maybe deadbeats.
Okay.
Eh. Sasa how do you yes, I provide nini, lakini uko na watoto wawili watatu na the same person, the same bar.
Na anasema it was too low.
Na unasema it was too low.
Hapo nayo mtu amejichanganya.
See you guys were too low together.
Hapo nayo mtu amejichanganya.
Eh?
We?
The bar was actually your challenge iko like alafu iko one sided. It's so one sided, like okay, understand men can be
Buda, Buda, Buda kunafaa kukue.
I'm a man, like we can be, for lack of a better word, we can be shit.
We ni shit ukiwa peke yako, but either way.
Ah, nasema hujaelewa point yangu, nasema we can be shit behavior wise.
Kuelewa tutaelewana, tutaelewana.